Bado roho ya mauti inanyemelea mkoa huu wetu wa Tabora. Rekodi yetu ilikuwa imekwenda vizuri sana. Tulikuwa tumepunguza mauaji kwa asilimia 37. Na CTEP ambayo ni taarifa ya mkuu wa polisi wa mkoa ambayo inaletwa kwangu, mkuu wa wilaya atakuwa na takwimu zake kwa wilaya, ilikuwa inaonyesha kwamba mauaji, roho ile ilikuwa imeondoka, na tulikuwa tumetulia mpaka juzi pale Puge ilipotokea kwamba mama aliingia chumbani pale, kalala katika chumba, ameua watoto wake wa kuwazaa watano na mmoja wa sita wa kaka yake. Mauaji katika mkoa wetu wa Tabora yana sura kubwa nne: wivu wa kimapenzi, kulipiza kisasi. Unafika mahali mtu anafika mahali anafanya ujambazi wa kawaida, na unafika mahali unasema kwamba mimi nafanya hivi kwa sababu za kishirikina. Maeneo manne, kama umesahau nikukumbushe: ushirikina, wivu wa kimapenzi, kulipiza kisasi na ujambazi wa kawaida. Hii staili iliyotokea safari hii, baba askofu na shehe mgeni wetu rasmi, ni staili ambayo mimi sijaielewa vizuri, mtanifundisha. Mtoto wa kwanza alipokufa patakuwa palikuwa na kelele sana pale. Mtoto wa pili alipokufa pale patakuwa palikuwa na kelele sana pale. Si ingetokea basi nikakuta wamekufa wawili, alafu nikakuta wale wanne wengine wamebaki kwa kelele zile. Hapakuwa kuna hata majirani waliosikia kelele ile. Hapakuwa hata na nyumba 10 pale iliyosikia kelele ile. Hapakuwa pale hata na mwenyekiti wa kitongoji tu aliyosikia kelele ile. Kwa nini basi nisingeambiwa pale kwamba waliokufa pale wamekufa watoto wawili watatu, basi wale watatu wamebaki? Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wakafa wote. Watu walipokwenda pale walichofanya, hata yule ambaye angetusaidia sasa kueleza kwamba nini kilichosababisha, naye kauawa. Na watu wa Tabora, nataka niseme leo hapa, wakati huu tumemaliza hapa kufuturu, kama tutaendelea kuua watu wetu wakafa tu hivi hivi bila kujua sisi nini kilichosababisha kwa wao, damu itakayomwagika katika ardhi ya Tabora itatunzwa kama vile kompyuta inavyotunza kumbukumbu. Mbele ya safari tutasomesha watoto watakwenda mpaka chuo kikuu, lakini damu itadai, na hakuna mtu atakayekwepa hali hiyo, awe ni shehe, awe ni baba askofu, awe ni mkuu wa mkoa, wote tutaulizwa tulikuwa wapi. Maombi mnaofanya, sala na dua mnazofanya zina nguvu kubwa sana mbele ya Mungu. Baba askofu, Injili inasema hivi, atoke mtu mmoja katika mji huu atii sauti yangu, muone kama sitakwenda kuponya mji wote wa Tabora. Mungu atafuta kila mtu. Mungu anatafuta watu serious. Wanaweza katoka Waislamu wawili watatu humu ndani wakaitii sauti ya Mungu, na watu wa Tabora wote tukaponea hapo. Wakafanya sala na dua, wakamwomba Mungu, na sisi wote tukaenda tukaponea hapo. That one. That one. That one. Sisi hatujui Mungu ameweka nini ndani yetu. Sisi hatujui kwamba Mungu ana mpango gani na mkoa wa Tabora. Hatujui kwamba labda kupitia katika funga ya mwezi huu huenda ikawa roho ya mauti itatoweka ikaondoka kabisa katika mkoa wetu wa Tabora.
Kwa baraka ya iftari ya leo, Mwenyezi Mungu awalinde Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kila fitna na kila husda na kila uadui na kila shari, ili muweze kutimiza mazuri ambayo mmepanga kutufanyia wananchi wa mkoa wa Tabora. Huu ndio wajibu wetu sisi mashehe, na tumepewa maamrisho haya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuzifuata serikali, kuzisikiliza serikali na kuzitii serikali. Na tunashukuru Mungu, serikali yetu imetoa uhuru, kila mtu kwa dini yake na kila mtu kwa namna yake, lakini kikubwa ni sisitizo Waislamu amani ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameonyesha sura hii ya kutuita Waislamu na wasio Waislamu ni kuwajali wananchi wake na kuwaweka wananchi wake tukiwa pamoja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunajua kabisa kwamba dua zenu na maombi yenu Mungu anayasikia na anatuangalia katika nchi yetu nzima kwa jicho la huruma na jicho la upendo. Na sisi kwa sasa tunapata baraka hizo ambazo Mungu anazimimina katika nchi yetu.